Devil is there. Kwenye kila kujisumbua kwa moyo uliko nako juu ya jambo fulani, shetani yuko hapo pembeni. Tumishi, yani mimi kila nikichumbiwa na achika, yani nataka sana kuolewa. Ile moment una njaa ya ndoa, unasogezewa jiwe. Wa geuza mawe haya yawe mkate. Yaani unamuona kijana ni mlevi, ni mvuta bangi, ni muhuni, unajua kabisa una stori zake mtaani, ni womanizer, ila unasema hivi, kwa kuwa mimi nimeokoka, Mungu atambadilisha. Geuza jiwe hili kuwa mkate. Changu ni chako. Jiwe linalewa pombe, jiwe linavuta bangi, jiwe lina wanawake kila mtaa, ila mwenyewe kwa sababu una hamu sana ya kuolewa, umri unaenda sasa, njaa. Hiyo ndio ujiulize swali, kwa nini wadada waliookoka waaminifu kwa Mungu wameangukia mikononi mwa wanaume ambao hawaeleweki? Alivumilia alipokuwa na miaka 22, alivumilia alipokuwa na miaka 23, mfungo wa siku 40 huo. Alivumilia alipokuwa na miaka 25, akavumilia alipokuwa na miaka 28, mwaka wa 29 akavumilia, mwaka wa 30 akavumilia. Ilipofika 31 akaona njaa, Ibilisi akamletea jiwe. Hata hivyo wewe una nguvu ya Mungu. Hata hivyo kule kanisani kwenu mnafundishwa mambo ya power power. Huyu jamaa akikuoa tu atabadilika. Geuza mawe haya kuwa mkate. Hata hivyo mchungaji mimi ananipenda, yani amenitambulisha kwa ananipenda kweli. Jiwe kuwa mkate. Kuna vitu macho yenu unaona kabisa hiki sio sawa, ila kwa sababu una desperation, kwa sababu una haraka, kwa sababu una mtwetwe, unataka jambo liishe haraka haraka. Yani usijitoe fahamu, usiseme hivi sina akili, yani mimi naingia tu. Sio mapenzi ni upofu mwenzangu. Haya, pofuka, kuna saa utaona. Imagine simu ile uliopiga ukamtukana yule uliyemtukana. Leo hii umeharibu uhusiano kwa sababu tu hukutulia. And you never knew that huyo mtu utamhitaji kesho. Kwa saa hizi unamhitaji, alafu unajiuliza hivi naendaje? Namwanzaje? Naingiaje? Mpaka unakufa. Why? You never waited. Haukutulia. You know, magomvi mengi yaliyosambaratisha ndoa za watu ni kwa sababu tu mtu hakusema hivi, wacha ninyamaze kwenye hili, ngoja ninyamaze. Amezidi bwana, wacha niseme. Tayari. One wrong decision destroy the whole future of you. There are places you are supposed to confront a thing, utamke, useme. You are supposed to be quiet.
Yeah.
Kwa sababu the moment you are speaking umeharibu integrity yako yote. Kuna watu wanakuamini wewe uongeagi ujinga. So you are supposed to be quiet wakati unaumizwa.
Amen.
The only power you can offer to your enemy is your response. Adui yako anapata nguvu kwenye response yako. Na nikwambie kitu, ukijibu sawa tofauti na alivyotegemea, anakuletea jingine. Harudii mchezo ule ule, anakuletea jingine. Kwa hiyo mwanangu, vumilia tu, jibu tofauti na anavyotarajia.
Amen.
Hilo jaribu unapita.
Amen.
Hilo jaribu unapita.
Amen.
Hilo jaribu unapita.
Amen.
Nasema unapita kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema napokea pumziko.
Napokea pumziko.
Nakataa kuhamaki.
Nakataa kuhamaki.
Napokea pumziko.
Napokea pumziko.
Yaani kuna watu gari ikipiga tu brake 3, hey, oh, utatuua dereva, utatuua. Kumbe wewe unakufa kirahisi hivyo. Utakuja kutua, tuna watoto. Nani kakuuliza? Ah, lazima tukwambie. Mwewe kutana na wale watu wasema, hapana, mimi lazima nimfikishie ujumbe wake. Lazima ajue alinikwaza. Haya, kajua sasa. Ehe, umeongezeka kilo ngapi?